Binadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa na kiwango cha homoni ambazo zimetimia kwa binadamu ambaye yuko sahihi, ila zile homoni huwa zinaanza kufanya kazi kwenye kipindi cha upevukaji, kipindi chile cha barehe. Kile ndio kipindi ambacho binadamu homoni zake zinaanza kufanya kazi kwa ajili ya masuala ya uzazi. Sasa pale ndipo ambapo huwa tuna determine homoni zako wewe zinazalishwa kwa kiwango kinachotakiwa au zinazalishwa kwa kiwango kidogo. Lakini kuna wengine automatically miili yao haina uwezo wa kuzalisha homoni nyingi, na kuna wengine miili yao inazalisha homoni nyingi zaidi, na kuna wengine miili yao haizalishwi kabisa homoni, na kuna wengine miili yao inazalisha homoni kidogo sana, wengine zinakuwa zimebalance. Sasa wanawake ambao homoni zao zinazalishwa kwa wingi au zinafanya kazi kwa kiwango kikubwa ni wale wanawake sasa ambao ukianza kukutana nao unakuta binti anapenda wanaume isivyo kawaida, hawezi kulala bila kushiriki tendo la ndoa, yaani muda wote anapata mihemko. Ili aweze kuwa satisfied ni lazima ashiriki tendo la ndoa. Yaani asiposhiriki tendo la ndoa hawezi kula, hawezi kulala, hawezi kufanya chochote. Hawa ni wale wanawake ambao tunasema zile sex hormone zinakuwa ziko active na zinakuwa ziko juu, inakuwa iko juu.
Libido yao inakuwa iko juu. Na libido yao inakuwa iko juu.
Sasa kitu gani ambacho huwa kinafanya hizi homoni zinakuwa juu?
Kwa hiyo doctor, sorry.
Ni mwili wake yeye unatengeneza homoni kwa kiwango kikubwa. Na hizo ni homoni gani? Kuna homoni inaitwa testosterone, kuna homoni inaitwa estrogen, kuna homoni inaitwa progesterone. Hizi ni three main sex hormone. Ni homoni tatu ambazo ni za muhimu sana kwa ajili ya kufanya mwanamke aweze kufeel. Na kuna wanawake wengine sasa ambao wana kiwango kidogo sana cha homoni, na wakati mwingine zinaweza kuwa zipo lakini haziko active. Huyu ndio yule mwanamke ambaye ili auweze kushiriki naye tendo la ndoa unahitaji umwandae kwa muda mrefu, ndio aanze kusecrete ule ute.